Shalom shalom, watu wa Mungu, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo tunaenda kuangalia ndoto kuu saba zinazoonyesha kwamba hakuna binadamu yeyote wala kiumbe chochote kitakachoweza kukutesa usipotenda dhambi wewe mwenyewe au usiporuhusu wewe mwenyewe. Maandiko yanasema wote tumetenda dhambi, tumepoteza utukufu wa Mungu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 59:1-2 anakwambia mkono wa Mungu si mfupi usikuokoe, wala sikio lake si zito lisikusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Lakini pia ukisoma kitabu cha Hesabu 12:6 anakwambia hivi kwamba akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono, lakini si kwa mtumishi wangu. Yeye ni mwaminifu kwenye nyumba zangu zote, mimi nitazungumza naye wazi wazi. Lakini pia si hivyo tu, ukiangalia kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari ule wa 14 mpaka 16, maandiko anasema Mungu huzungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapotujia kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Kwa hiyo lazima tufikie hatua tujue kwamba Mungu anapozungumza na sisi anakuwa anahitaji kutusaidia. Sasa ukianza kuona ndoto hizi, jua Mungu yuko upande wako na hakuna chochote kitakachoweza kukuathiri usipobadili matendo yako yakawa mabaya na Mungu akakuacha. Ndoto ya kwanza, unapoota malaika wanakusaidia. Malaika ni roho ambazo zimeumbwa na Mungu kwa ajili ya kuwasaidia watakatifu. Sasa ukiona unasaidiwa na malaika, ina maana umezingirwa na uwepo wa Mungu kwenye maisha. Lakini mbili, unapoona kwamba kuna mwanga mkubwa sana unakuongoza au unakumulika, kama jinsi Paulo alivyoweza kumulikwa mwanga alipokuwa anaenda kuwaua wanafunzi wa Yesu kule Damascus, na akaweza kuokoka hapo hapo na kuja kuwa mtume mkubwa au aposto mkubwa. Ukiona mwanga, mwanga ni ishara ya nuru, ishara ya uelewa, ishara ya hekima ya Mungu, ishara ya mwanga, ishara ya kweli. Kwa hiyo Mungu anakuongoza katika kweli. Ndio maana hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu. Ndani ya hilo neno ndimo ulimokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6. Lakini cha tatu, umefungwa. Umejikuta umefunga magori mengi. Unaota upo uwanjani na umefunga magori mengi. Hiyo ni ishara ya kwamba Mungu atakupa matokeo makubwa, atakufanikisha sana, atakuinua sana na kufanya upate mambo makubwa. Lazima ufikie hatua ujue kwenye safari yako ya maisha kuna vitu vingi vinaweza vionekane, kuna mambo mengi yanaweza yaonekane, lakini Mungu anapokuonesha unafunga goli, unafunga magoli mengi, ina maana hiyo ni ishara ya baraka, kupata matokeo na kufanikisha kwenye ile hatima kubwa ya maisha yako. Lakini nne, unapoona unawashinda wote uliokuwa unashindana nao. Ukisoma Yeremia 1:19 anakuambia utashindana lakini hawatoshinda, watapambana lakini hawatoshinda. Ukiona unashinda, ina maana Mungu amekupa neema, amekupa nguvu kimwili na kiroho ya kupata matokeo zaidi yao, zaidi yao. Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma kwenye maandiko matakatifu anakuambia kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu, nayo ni imani yetu. Lakini kitu cha tano, unapoota unapakwa mafuta au unatabiliwa au unaombewa na mtumishi unayemwamini. Tofautisha mtumishi na mtumishi unayemwamini. Tofautisha mtu usiyemjua na mtu unayemjua na unayemwamini. Kwa hiyo ukiona mtumishi mkubwa unayemjua na unayemwamini yupo anakupaka mafuta au anakuombea au anakutabilia, jua yale mambo anayokuambia si kwa sababu ya akili yake, bali anazungumza ya rohoni ya kutoka kwa Baba. Yaamini, yachukulia hatua na kuupa uhakika ataleta matokeo. Lakini sita, upo kileleni, kwenye mlima kileleni. Kilele huwa ni ishara ya sehemu takatifu ya Mungu. Ndio maana ukifuatilia vizuri sana, Musa kipindi kile anakuja kutokewa maono ya kijiti, alikuwa kwenye Horebu, kwenye mlima wa Mungu alipoelekea kule. Lakini pia tunaona kwenye mlima Sinai Musa Anaoneshwa yuko pale kwenye mlima Sinai alipotoka na sheria 10 za Bwana, lakini pia uso wake uking'ara hadi kila waliomwangalia macho yao ni kama yalitaka kupigwa upofu, kwa sababu uso wa Mungu huwa ni kama jua linalong'ara kwa wakati wake. Lakini saba, unaona mbingu inafunguka na kuona Yesu Kristo au malaika wa Bwana wakishuka na kupanda, au unaona kiti cha enzi. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 1 mstari wa 51, Yesu mwenyewe anasema kwamba utakuja ushangae mwana wa Adamu, malaika wakipanda na kushuka, wakipanda na kushuka. Kwa kwenye maisha kuna vitu yawezekana hujajua, lakini unapoanza kuona maono hayo, ndoto hizo, uwe tayari kuelewa ni nini Mungu anataka. Lakini pia unaweza kututafute kwa ajili ya vitabu vya ndoto, tafsiri zake, maono, tafsiri zake, na namna ya kuweza kutembea katika kusudi la Mungu. Na hakika tutakufundisha, tutakufundisha, tutakufungua, tutakuelekeza na utapata matokeo makubwa hapa duniani. Naamini Mungu ametupa neema ya kukusaidia. Mungu ametupa neema na uwezo wa kuhakikisha unajua kusudi la Mungu, wa kuhakikisha unashinda kirahisi, wa kuhakikisha unapata matokeo yote na kuwa mtu wa thamani hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Usiache kututafuta kwa ajili ya maombezi, usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu, lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri. Mamilioni na mamilioni ya watu ambao wametutafuta kwenye masuala ya mahusiano, kwenye masuala ya uchumi, kwenye masuala ya hatima, kwenye masuala ya uongozi, kwenye masuala ya kiroho. Ndugu, maisha yao hayako kama yalivyokuwa. We love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.